Meanwhile, leaders from Tana River County have issued a 7-day ultimatum to the government to arrest rogue KWS officers accused of killing a herder in Kone village. The victim, 50-year-old Isaac Jarso Delo, was allegedly shot in front of his family after refusing to give the Rangers New Year gifts. The leaders, led by Speaker Osman Galole, expressed frustration over the lack of action 2 weeks after the incident.
Tumekusanyika hapa leo kwa sababu ya kitu kimoja tu, kutaka justice ipatikane kwa haraka kwa ndugu yetu Isaac Jarso Delo.
Mtu ambaye anauawa mbele ya familia yake. Hii sheria imeletwa kwa sababu kulinda kila mtu, hata wanyama. Tuko na katiba ambayo inalinda binadamu na wanyama. Leo hii wanyama ndio wako na haki zaidi kuliko binadamu, na sisi tumevumilia sana muda mrefu.
Ndani ya wiki moja tupate haki ya huyu marehemu, na vile vile huyu bwana aliofanya kitendo hiki achukuliwe hatua kali, na kama alivyosema ndugu yetu mmoja katika waliozungumza, ikiwezekana hawa ambao wako hapa wote watolewe hapa waletwe wapya, ili haki ipatikane na usawa irudi kama kawaida.
Now, acting Agriculture CS Aden Duale